Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Ukraine imesema kwamba itawataka washirika wake kuwapa wanajeshi wake uhuru zaidi kwa kushambulia maeneo ya kijeshi ndani ya Urusi. Hiyo ni baada ya taifa la Marekani kuondoa kwa kiasi vikwazo vya matumizi ya baadhi ya silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amesema kwenye mkutano na waandishi wa habari sambamba na waziri mwenzake wa Estonia kwamba bado hawajaruhusiwa kwa 100% na ruhusa hiyo inatolewa na masharti yanayotakiwa kuzingatiwa. Amesema wataendelea kushirikiana na washirika wao wa Magharibi juu ya uwezekano wa kuongeza matumizi ya silaha hizo. Wiki iliyopita Washington iliipa ruhusa Ukraine kutumia silaha inazopewa na Magharibi kushambulia baadhi ya maeneo ya kijeshi ndani ya Urusi kama sehemu ya juhudi zake za kukabiliana na mashambulizi ya Urusi katika jimbo la Kharkiv. Vilevile, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema haoni hatari yoyote katika kubadilika kwa msimamo wake hivi karibuni kuhusiana na kuikubalia Ukraine kutumia silaha inazopewa na Ujerumani kushambulia ndani ya Urusi. Akizungumza wakati wa mahojiano na redio moja kwenye jimbo la Bavaria kusini mwa Ujerumani, Scholz amesema ana uhakika kwamba hatua hiyo haitopelekea kutanuka kwa mzozo huo kwa sababu ni hatua ya kulinda miji mikubwa kama Kharkiv. Kansela huyo wa Ujerumani amesema uamuzi huo umefanywa kwa makini na Ujerumani na marafiki zake. Kuelekea mwishoni mwa wiki iliyopita, msemaji wa serikali ya Ujerumani Steven Hebestreit ndiye aliyelitoa tangazo hilo la Ujerumani kuikubalia Ukraine kushambulia ndani ya Urusi kwa silaha za Ujerumani. Siku moja kabla, Marekani ilikuwa imetoa idhini kwa Ukraine kutumia silaha zake kwa kiwango fulani kuishambulia Urusi ndani ya mipaka yake. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Urusi iko tayari kwa mazungumzo lakini haioni nia kama hiyo nchini Ukraine. Balozi wa Urusi mjini London, Andrei Kelin, amesema kwenye mahojiano na televisheni ya TRT World ya Uturuki. Anasema, tuliandaliwa mwaka mmoja uliopita, tumejiandaa hivi sasa. Tatizo ni kwamba Ukraine imepiga marufuku hadharani aina hii ya mazungumzo kwa sheria, kwa amri. Hatuoni hamu yoyote kwa upande wa Ukraine hadi sasa au hamu kwa upande wa Washington au London ambao wako nyuma ya serikali ya Ukraine kujadiliana. Urusi ingekuwa tayari kufanya mazungumzo hivi sasa, lakini haitakuwa sawasawa na ilivyo kulingana na balozi. Tayari tumekuwa kwenye mtego huu wakati tumesimamisha harakati na vitendo vyovyote na Ukraine ikasema hapana, tutapigana, alisema. Haingefaa kurudia hali hiyo hiyo, kuruhusu Ukraine kujirekebisha, kujizatiti tena ili kupata mamlaka zaidi, huku uhasama ukiwa umesimama, kulingana na mwanadiplomasia huyo. Anasema tulikuwa karibu na makubaliano hata miaka miwili iliyopita mwezi Aprili hapo awali. Mazungumzo yalifanyika Minsk, kisha katika hatua fulani ilihamia Istanbul. Rasimu ya makubaliano ilianzishwa na upande wa Ukraine. Tuna ushahidi wa hilo, lakini baadaye wamejipata wenyewe au iliamriwa na London au Washington kwamba wasifanye mazungumzo, lakini wanapaswa kupigana, Kelin alisema. Akijibu swali kuhusu mtazamo wa kampeni ya Urusi ya majira ya joto nchini Ukraine, balozi huyo alisema maoni ya jumla ni kwamba hakuna kitakachotuzuia. Vile vile, utawala wa Marekani unahakikisha kwamba kiwango cha matumizi ya silaha za Marekani kwenye eneo la Urusi hakijapanuliwa. Mkurugenzi mkakati wa mawasiliano wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani John Kirby anasema akijibu swali kutoka kwa mwandishi wa habari kwenye mkutano. Kabla ya hili, alisema kuwa Marekani ilikuwa imeruhusu matumizi machache ya baadhi ya silaha zinazotolewa na Marekani kutumika kama kukabiliana na mashambulizi sasa hivi kwenye eneo karibu na Kharkov. Alipoulizwa kufafanua maneno yake, Kirby alibainisha hakujakuwa na mabadiliko yoyote kwa mwongozo kama ilivyoelezwa wiki iliyopita. Ni sasa hivi kwa kiasi kikubwa unatumika kwenye eneo karibu na Kharkov. Vile vile, mnamo Mei 30 Pentagon ilithibitisha kwamba utawala wa Marekani uliidhinisha mashambulizi ya silaha zilizofanywa na Amerika kwenye eneo la Urusi. Mnamo Mei 31, baraza la mawaziri la Ujerumani lilisema kuwa silaha zilizotengenezwa na Ujerumani zinaweza kutumika kujilinda dhidi ya mashambulio ya Urusi. Vile vile, kupitia television ya Channel 1 siku ya Jumanne, nimepata moja ya taarifa kwamba wanajeshi wa Urusi wamepunguza kasi ya kusonga mbele kwenye eneo la Kharkov, huku jeshi la Ukraine likileta akiba nyingine ya wanajeshi. Mkuu wa utawala wa kijeshi na raia wa eneo hilo Vital Ganchev anasema wakati wa matangazo moja kwa moja. Na mnukuu anasema, the advance continues, maendeleo yanaendelea hata kama yamepungua sasa. Utawala wa Kiev unajaribu kutupa nguvu nyingi iwezekanavyo kwenye kinu hiki cha kusagia nyama cha Kharkov katika sehemu ya kaskazini ya eneo hilo na pia katika sehemu ya mashariki.
ambako wanapoteza uwezo wao. Wanakusanya rasilimali watu katika jiji na mkoa na mara moja wanatupa wafanyakazi ambao hawajajiandaa katika eneo la mstari wa mbele. Askari wasio na mafunzo wanaunda sehemu kubwa yake, alisema. Jeshi la Ukraine linawaficha wanajeshi waliosalia wa M777 waliotengenezwa na nchi za Magharibi. Vilevile jeshi la Ukraine linaficha silaha zilizosalia za M777 zilizotengenezwa na nchi za Magharibi karibu na Ugledar katika Jamhuri ya Watu Donetsk kutokana na hatari kubwa ya kuangamizwa. Kamanda wa mfumo wa upigaji risasi wa Giant Saint kutoka Battle Group East ya Urusi anasema. Vilevile, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na marafiki wake wa Magharibi waliwaita kibinafsi viongozi wote wa Jumuiya ya Madola Huru na kuwataka waje kwenye kile kinachoitwa mkutano wa amani huko Uswizi, lakini wote walikataa. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin anasema Zelensky na marafiki wake wa Magharibi waliwaita binafsi viongozi wote wa nchi za CIS katika jaribio la mwisho la kuwasihi washiriki kwenye mkutano huo. Kulingana na yeye, marafiki wa karibu wa Urusi na washirika kutoka CIS wanafahamu vyema kiini cha mkutano huo. Anasema haina uhusiano wowote na amani. Galuzin alisema ni jaribio la haraka kuunda muungano dhidi ya Urusi na kuwasilisha Moscow na kauli ya mwisho ili ionekane kwamba ulimwengu unaunga mkono mfumo wa amani usiotekelezeka wa Zelensky. Mikutano ya pamoja kama hiyo haichangii suluhu la kisiasa, haina maana na ni kipaumbele cha kushindwa. Vile vile, matumizi ya silaha za Magharibi kushambulia eneo la Urusi yamejawa na kuongezeka kwa mzozo huo ambao unaweza kupata kiwango cha kimataifa. Helga Zepp, mwanzilishi wa taasisi ya Schiller ya Ujerumani, anasema. Akizungumza kuhusu utawala wa Marekani kuondoa marufuku ya matumizi ya silaha za Marekani kushambulia maeneo ya ndani ya ardhi ya Urusi, Zepp alishangaa. Kama hivi ndivyo rais wa Marekani Joe Biden anajaribu kuepusha vita vya tatu vya dunia. Kufuatia mabadiliko katika msimamo wa Marekani, mamlaka ya Ujerumani pia iliruhusu matumizi ya silaha zilizotengenezwa na Ujerumani kutetea mkoa wa Kharkov kutokana na mashambulizi ya Urusi, kwa aibu tena kwa shinikizo la Marekani. Alisema kuwa Urusi ilitangaza majibu kwa ongezeko hili. Shukran kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.